MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry, na leo nimekuletea somo ama topiki inayozungumzia athari za maziwa ya ng'ombe, na hii ni kutokana na tafiti iliyofanywa na dunia nzima. Tafiti kubwa sana ilifanywa na dunia nzima na kuchapishwa na jarida la kitiba nchini Uingereza. Walichukua watu 100,000 waliofuatilia ambao wanatumia maziwa kwa kiwango kikubwa sana, maziwa ya ng'ombe zaidi ya miaka 20. Walifanya ile utafiti zaidi ya miaka 20, walikuja na conclusion inayoonesha kwamba matumizi ya maziwa ya ng'ombe yanakuwa na dosari ama athari mbalimbali. Na haya maziwa ya ng'ombe wakasema kwamba ni mazuri sana kwa ajili ya ndama. Kwa wanadamu yanakuwa na baadhi ya athari ambazo walizibainisha. Na hii katika video hii leo nataka nikuonyeshe hizo athari za maziwa ya ng'ombe. Ya kwanza, matumizi ya maziwa ya ng'ombe zaidi ilionekana kwamba watoto na watu wazima wengi huwa hawayameng'enyi, yani wanashindwa kuyameng'enya vizuri. Ndio hivyo maana unaweza kukuta mtu mwingine anakuwa na changamoto ya tumbo anapotumia maziwa badala ya kuweka vizuri hivyo. Hii ni kwa sababu wanashindwa kuyameng'enya, na ndivyo ilivyo hata leo. Lakini athari ya pili ama dosari ya pili ya matumizi ya maziwa ya ng'ombe ama ya maziwa ya ng'ombe ni kwamba ilionekana kwamba watu wengi wanashindwa kuyastahimili. Na hii ni kutokana na kiwango chake cha sugar ya lactose. Hivyo watu wengi wanashindwa kuyastahimili. Lakini athari ya tatu ya maziwa ya ng'ombe iliyoonekana kutokana na ile tafiti ni kwamba maziwa ya ng'ombe huwa yanapelekea mzio, mzio kwa lugha nyingine tunasema allergy. Ilionekana baadhi ya watu ilipelekea allergy kwa staili moja ama nyingine kutokana na hiyo tafiti. Ya nne ni kwamba ilionekana kwamba maziwa ya ng'ombe yalionekana kusababisha au kuonekana kwamba na madini ya chuma kidogo sana. Na hii ni kwa sababu watu wengi baada ya kufuatiliwa zaidi ya miaka 20 ilionekana wana kiwango kidogo sana cha madini ya chuma. Hii ilionyesha kwamba maana yake unapotumia maziwa kiwango chake cha madini ya chuma inakuwa iko chini zaidi. Lakini dosari ya tano kwa mtu anayetumia maziwa zaidi, ilionekana kwamba maziwa yanapelekea matatizo ya mifupa, osteoporosis, yanapelekea shida kama hiyo. Lakini dosari nyingine ilionekana kwamba watu wanaotumia maziwa ya ng'ombe zaidi, ilionekana kwamba wana changamoto ya kuwa na ile hali tunasema ya kuzalisha, wanakuwa wanazalisha kamasi kwa kiwango kikubwa sana. Hii nayo ni dosari iliyoonekana katika zile tafiti. Zipo dosari nyingi sana zilizoonekana katika zile tafiti, lakini baadhi ya machache ya zile tafiti zimeonekana kwamba ni nyingi sana. Katika tafiti ile walielezesha kama nilivyozitaja katika hii video. Ni chaneli ya MB Tiba Ministry mbele yako. Kama ni mara ya kwanza kutazama, basi subscribe. Yapo masomo mengi sana yanayozungumzia maisha na afya kiujumla. Ili uwe mtu wa kwanza kuupload na uwe mtu wa kwanza kuangalia kila tunapo upload video mpya. MB Tiba Ministry, maisha na afya.